Kwa hiyo Mazembe pamoja na historia yao na renki yao, tumecheza nao kwa wakati uliokuwa nao ambao sisi ni bora. Sio, unaelewa ndugu yangu? Kwa hiyo sisi ubora huu ndio performance ambayo tulitengeneza miaka tu nyuma. Kwa ndani ya miaka 5 inayokuja inshallah na sisi mtatuzungumza kwenye hizo top 5, top 10 ya timu bora barani Afrika. Ni
Timu ya Yanga jana imeibuka na ushindi mbele ya TP Mazembe na magoli ambayo yamefungwa na wachezaji wa Yanga ni goli la kwanza limefungwa na Musonda, goli la pili likifungwa na Mtanzania MDADHIRI YAHAYA Abbas kutoka pale kwenye viunga vya Pemba na Unguja, lakini goli la tatu limefungwa na yule ambaye watu walikuwa wanasema hana chochote, hana lolote, Tuisila Kisinda. Lakini kikubwa kinachozungumzwa sana ni kuhusiana na Msonda ambaye alikuwa hana wakati mzuri ndani ya Yanga, hasa katika kufunga. Watu walikuwa wanasema Msonda na ukame mkubwa sana, lakini kwenye mechi za kimataifa ndipo ambapo kaenda kuwaokoa wananchi.
Funga magoli.
Lakini kwa mpande wa meneja wa kitengo cha habari ndani ya Yanga Ali Kamwe anazungumzia jinsi ambavyo Engineer Hersi Said alivyokuwa amepambana kuhakikisha kwamba anampata bingwa huyu ambaye ameweza kuwatoa Yanga kimasomaso, maana goli lake ndio limefungua funguo ya kuhakikisha kwamba Yanga wanaibuka na ushindi. Sasa msikilize msemaji au meneja wa kitengo cha habari ndani ya wananchi kwa maana ya Ali Kamwe anavyomzungumzia Msonda juu ya kile ambacho amekifanya hapo jana ndani ya dimba la Mkapa.
Kupitia rais wetu Engineer Hersi Said akafanya safari zisizoisha, leo Dar es Salaam, kesho Ndola, leo Dar es Salaam, kesho Lusaka, anamuinda Musonda mpaka akampata akamleta kwa wananchi, na leo Mwenyezi Mungu kwa rehema zake Musonda ameanza kuwaadhibu TP Mazembe hawa ambao walikuwa wanamwania. Kwa hiyo hapa mjue pia tuna rais ambaye anajua mpira, tuna viongozi ambao wanajua aina gani ya wachezaji watufaa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo watu walikuwa wanaongea ni maoni ya watu wasiojua mpira, na sisi hatuwezi kuyajibia maoni yao. Acha waongee, mwisho wa siku game itakuja na tutawachapa kama kawaida.
Kamwe, kabla ya weekend hii kuanza, wengi walikuwa wanaamini Simba atafanya vizuri kuliko Yanga kwa sababu walikuwa wanaamini Simba katika kimataifa anafanya vizuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuliko Yanga.
Ehe.
Hii ilikuwa inawapa pressure kwenu?
Sasa jana, ngoja kwanza, jana nilipata bahati usiku nenda kwenye kituo kimoja cha redio. Nikamsikia mchambuzi mmoja yule anaingia kwenye historia ya kuwa mchambuzi wa hovyo zaidi kuzaliwa Tanzania. Nilienda jana kituo kimoja cha redio. Baada ya ule mchezo ameulizwa swali, elezea mchezo ulivyokuwa. Anasema ushindi wa Raja leo ni matokeo ya kuwa na ligi mbovu, ni matokeo ya ligi yetu kutokuwa bora, ni matokeo sio ya Tanzania kuto kuinvest kwenye vijana. Nikamwambia kaka, wewe hujui boli, aliyekuleta hapa kama ni mchongo muombe radhi, yani wewe unadanganya watu.
Pale pale studio.
Mbovu ni Simba. Ligi yetu inashika nafasi ya 5 kwa ubora. Sisi kama ibidi tujivunie Watanzania wote kwamba ligi yetu ni bora. Wewe inafungwa timu mbovu unasema ligi yetu mbovu. Iliyofungwa ni timu mbovu, na hili jambo muliweke sawa. Kuna timu mbili zinawakilisha kimataifa. Kuna Yanga ambao ndio mabingwa na ndio timu bora kutoka nchi hii inawakilisha kimataifa, alafu kuna timu mbovu nyingine ambayo kama ingepata timu tishio kwenye hatua za awali tungekuwa wenyewe kwenye makundi haya. Na hili hamtaliamini, ngoja waende Uganda warudi ndio mtaamini nyinyi.
Sawa, Ali, kilichotokea hapa ndani ni rasmi kinainua matumaini ya Yanga kuvuka hatua ya makundi kuelekea hatua inayofuata.
Sisi matumaini hatukuwa nayo baada ya mchezo, tumekuwa nayo toka tunaanza makundi. Tunakwenda Tunisia mechi na Monastir, hesabu zetu zilikuwa ziko sahihi kabisa, tunakwenda kucheza robo finali. Na nimewaambia wachezaji nyumbani, huu wa leo ni ushindi wa kwanza wa nyumbani, tusishangilie kabisa, kazi bado. Yaani hizi point tatu, hakuna sherehe.
Yaani hakuna sherehe za ushindi.
Point tatu za leo hizi ni zawadi ya mashabiki. Hawa wamekuja kwa Mkapa dhidi ya Al Hilal, wameondoka na huzuni. Wamekuja kwa Mkapa dhidi ya Club Africain, wameondoka na huzuni. Leo tumewapa zawadi yao. Zawadi yetu kama wachezaji bado tuna mechi mbili nyumbani, point 6 za kupambana. Ndio maana wametoka hapa, hamna sherehe, kila mtu gari lake, tunakwenda kujiandaa mechi na KMC. Hii ndiyo Yanga. Hatuna stress, hatuna mambo ya kuhangaika. Tunamalizana na KMC, tunasafiri kwenda Mali kuchukua point 3 nyingine za ugenini. Sisi tulikwambia tunakwenda kuchukua group likoje?
Group umeliona? Monastiri anaanza, anakuja Yanga.
Monastir kashinda leo. Katoka sare.
Ametoka suluhu.
Alhamdulillah. Unajua kuna wakati
Kasuluhisha bana.
Kanusurika kufungwa.
Mungu kama anatupendelea.
Wewe unaona huo ni upendeleo?
Kwa sababu Monastir ataenda kupigwa na Mazembe. Sisi tutampiga Bamako point 7 tunakaa juu pale.
Sababu hizi.
Tukirudi hapa Bamako tunamalizana naye 10.
Yuko wapi?
Mechi mbili za mwisho za hata mimi nikachukuliwa na hali kawakilisha pale.
Ali, kiufundi wewe ni kocha pia. Ukiangalia kwenye viwango vya CAF Mazembe wamewazidi kidogo. Na nyinyi mko chini ya Mazembe. Unadhani mliwashika wapi Mazembe mpaka mkapata?
Wewe nikwambie kitu ndugu yangu. Wewe nani? Leta taa wewe. Washa taa bwana. Sasa afisa habari kama mweusi kumbe taa zenu. Washa taa bwana. Nikwambie kitu ndugu yangu. Kuna vitu viwili ambavyo tunashindwa kutofautisha. Historia na current situation. Historia, Mazembe ni timu bora na hata hiyo renki ambayo anashikilia ameishikilia baada ya kufanya vizuri katika miaka iliyopita. Sisi Young Africans ushindi huu tuliopata leo tumeanza kuutengeneza miaka mitatu iliyopita. Wakati rais wetu, makamu wa rais na viongozi wetu wanapambana kuitafuta klabu yetu kwenye mfumo mzuri wa uendeshaji, wanapambana kutafuta klabu yetu tupate wawekezaji strong, tufanye signing kubwa, ni tulikuwa tunapiga process kuelekea kwenye ushindi huu. Kwa hiyo Mazembe pamoja na historia yao na renki yao tumecheza nao kwa wakati uliokuwa nao ambao sisi ni bora. Sio, unaelewa ndugu yangu? Kwa hiyo sisi ubora huu ndio performance ambayo tulitengeneza miaka tu nyuma. Kwa ndani ya miaka mitano inayokuja inshallah na sisi mtatuzungumza kwenye hizo top 5, top 10 ya timu bora barani Afrika. Ni process tumeanza kutengeneza na tumeanza kufika. Leo walikuwa wanaleta ule mjadala wa Super Cup, sio? Unajua kuna watu bwana wanapenda kujifanya kama wao wamekuja tu watu wakaguzi hapa wameenda kwa mpaka dina. Eh bana, CAF wanataka uwezo kwenye pichi ndio wapelekwe mtu Super Cup, sio kwenda kuwapa chakula cha usiku. Si unaelewa bana? Chezeni mpira mshinde. Sio watu wamekuja kutembea, wewe bana twende ukale kwetu. A CAF wamekuja kuangalia. Mashabiki gani wana vibe? Umeona mashabiki wa Yanga leo? Kuna muda Mkapa yote ilichafuka hii. Yote ilichafuka hii, mashabiki walichafuka kabisa.
Matokeo yalikuwa rafiki yale.
Hawaelewi. Eh?
Matokeo yalikuwa rafiki.
Hapana, wameanza kushangilia kabla hatujafunga goli la kwanza. Na leo ni matokeo tujifunza kule kule Tunisia. 15 minutes mtu kachukua mbili hapa, uongo? 15 za kwa mtu kachukua mbili. Na sisi tulipigwa mbili kule. Tumejifunza.
16 za kwanza.
Hapa mtu kachukua mbili pia. Kwa mashabiki wakawa hawaelewi. Sasa CAF wanasema zile clip tulizokuwa tunatumiwa hizi za mchongo.
Kodi na wewe umeenda kule.
Hawa ndo watu sasa. Hawa ndio wenye mpira wao. Hawa ndio mashabiki wa mpira nchi hii. Na leo wameona kandanda bora. Unajua si Mazembe hatujamdhulumu. Hakuna penalty ambayo watu wanashika refa anakataa leo, hakuna mpira wa miujiza hapa. Umepigwa mpira mwingi. Kipindi cha pili nao wamefunguka. Tukawaambia asante njooni. Tukawa tunakuja wanakuja. Tunakuja wanakuja. Yaani kipindi cha pili Mazembe walitaka kutuonyesha wakifika Lubumbashi watachezaje. Na sisi tukawaonyesha tukija Lubumbashi watachezaje. Ndio yule Profesa Nabi mtu mbaya kabisa yule. Akapunguza kiungo akamtia Tuisila Kisinda. Nyie si mnafunguka, sisi tunakuja huko uwani huko. Tunakuja huko uwani huko. Ya kwanza Aziz Ki kipa vidole vya mwisho imeenda nje. Ya pili Clement Mwamba, ya tatu Kamba. Kwa maana yake Mazembe Lubumbashi akaenda kufunguka kamba tatu.
Ally Kamwe, una nini cha kuambia swaiba yako Ahmed Ally kukutana naye sasa hivi?
Katika kipindi hichi.
Nani?
Ahmed Ally kukutana naye katika kipindi hiki.
Ahmed Ally. Unacheka sasa vitu vyenyewe vya
Tumpe pole, tumpe pole.
Tuingieni kwa mlango.
Tusikitike.
Eh bana, tusikitike kidogo.
Tusikitike.
Tusikitike tena.
Tena ya tatu.
Tusikitike mara ya tatu.
Kama goli walizofungwa, kama goli walizofungwa.
Eh bana, leo niwaambieni kitu bwana. Tatizo.
Tulani kidogo na
Eh bana, tuliache hilo. Tuliache ndugu yangu. Mimi nampa pole.
Kwa hutamwambia chochote?
Maana jana anasema matokeo ya jana yametoka Jupiter. Yametoka sayari nyingine. Kwa hiyo mimi najua hazikuwa akili zake. Mpaka mpira umechezwa kwa Mkapa anasema mpira huu umetoka Jupiter. Maana yake yule mtu alikuwa hayuko sawa. Kwa hiyo sisi kama wanayanga tunampa pole ndugu yetu, ni wajina wetu, tunampa pole, tunamwambia huu mpira ni wa duniani. Na aliyomtokea jana ya Morocco mara mbili yake, ajiandae tu. Yaani ajiandae.
Ali mshacheza na Waarabu, wape kidogo kile ambacho kinatokea kule na nyinyi mlishinda.
Kwa nini hajai kwenda?
Wape siri sasa, kwa nini mlishinda kule?
Ah, yeye alienda akachukua tano. Kwa hiyo bwana, mimi sikutaka hata kumzungumzia. Mmeniuliza waandishi. Kwa hiyo mkifika mwambie ndugu yangu bwana, swaiba wako Ally Kamwe nakupa pole.
Wape siri wakashinde jamani.
Tena msemaji mwenye sauti, sio msemaji mbana pua.
Upendi ndugu yako awe na furaha.
Tunampa pole. Kama jana, unajua mimi jana nimeangalia interview. Kasikia bwana, huu mpira wa leo ni matokeo kutoka Jupiter au sayari ya ngapi? Nikasema do, huyu mtoto. Sasa
Nashukuru.
bwana, tumefurahi. Na naamini kabisa mama yetu Samia Suluhu naye amefanyaje?
Furahi.
Ameiona timu bora Tanzania. Tumechukua milioni 15. Na mama ikimpendeza mama.
Tuongeze.
Najua alijiandaa na zile nyingine. Awape. Sisi ni watu waungwana, awape. Isionekane tunapendelewa. Jana kibunda kilirudi kile. Hata kwa Tigo Pesa watumie tu wajifanyie tatu nyingi. Mimi nimwambia asubuhi watu, ukienda kwenye banda la chips, ukiagiza chips yai, mayai mangapi?
Mawili.
Ukiletewa matatu ujue msiba kaka. Tatu nyingi.
Msiba sana.